Mufti Sheikh Mkuu ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akitangaza kuanza kazi kwa tume hiyo ambayo itaenda na watu 7, ikiwa imepewa hadidu za rejea 6, ikiwa ni pamoja na kufanya uhakiki wa madeni, kuchunguza mali za BAKWATA zinazomilikiwa na watu binafsi, kutathmini mifumo ya utawala, uchunguzi wa migogoro katika mikoa mbalimbali, pamoja na kubuni vyanzo vya mapato vya BAKWATA.
BAKWATA haina kuficha ficha jambo isipokuwa lile ambalo kiofisi linatakiwa lifichwe. Kuna mambo ni muhimu sana, sio kila jambo linazungumzwa. Lakini kuna mambo mengine yale ambayo wanatakiwa hata Waislamu na wananchi kwa ujumla wajue, watafanywa na tume hii kufahamu kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Alafu msio na wasiwasi, hii tume ni tume iliyokamilika. Ni tume iliyokamilika kwa sababu katika tume hii tunao wanawazuoni ambao tumewaweka kwa ajili ya kulinda mambo ya sheria ya dini.
Aidha, Mufti amesema tume hiyo haijapewa muda wa kukamilisha kazi yake kutokana na ukubwa wa kazi hiyo, huku akiwasihi Waislamu wenye taarifa juu ya mali za BAKWATA kutoa ushirikiano kwa tume hiyo.
Ala al-itlaq tunasema Kiarabu, yani tunaiachia ifanye kazi kwa sababu BAKWATA ni kitu kikubwa sana na ni taasisi au baraza linalohusu Waislamu ambao ni wengi sana katika nchi. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza kwa muda mfupi kwamba tuipe siku mbili tatu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa tume hiyo ya maboresho ya Mufti Sheikh Isa Othman Isa amesema tume hiyo itatumia sheria na misingi ya pande mbili za dini na serikali ili kutenda kazi hiyo, huku akiwahakikishia Waislamu kote nchini kuwa kazi itafanyika kwa mafanikio makubwa.
Ahadi tunayoichukua ni kufanya kazi kwa weledi mkubwa, kufanya kazi bila ya kumdhulumu yoyote, kufata taratibu na kanuni zilizopo, na kama Mheshimiwa Mufti alivyosema kwamba jambo hili kwa kuwa limo ndani ya taasisi ya dini litafata vile vile miongozo yetu na maelekezo ya dini.
Tume hiyo ya maboresho imekuja kutokana na tume ya awali iliyoundwa miaka kadhaa iliyopita kutokamilisha kazi hiyo kwa mafanikio. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo, EATV.